Ndugu jamaa na rafiki unanisikiliza au kunitazama, naitwa Isaac Kanyankole. Karibu katika channel yangu ya Daima Kiganjani. Leo nimekusogezea uume ukizama ukeni usifanye makosa haya. Kuna baadhi ya makosa ambayo wanawake huyafanya baada ya uume kuzama. Kwa hiyo ni vizuri zaidi ukanisikiliza kwa makini uweze kufahamu kuwa ni makosa gani baada ya uume kuzama wanawake wengi huyafanya. Kwa hiyo ni vema zaidi ukanisikiliza kwa makini pia ukanitazama kwa makini uweze kufahamu ni makosa gani. Kosa la kwanza, kuvaa haraka haraka baada ya mumeo kuingiza uume au baada ya mumeo kupiga bao la kwanza. Fahamu kabisa unakuwa unafanya kosa kwa sababu mwanaume anapofanya na wewe mapenzi sio kwamba akipiga bao la kwanza na ametosheka, hapana. Kwa hiyo unakuta wanawake wengi, asilimia nyingi au asilimia 99 ya wanawake, mwanaume huwa akipiga bao la kwanza basi wao wanaharakisha kuvaa nguo kwa haraka zaidi. Basi fahamu kabisa wazi wazi kuwa unakosea. Kwa hiyo jiepushe na hiyo hasara inaweza kutokea mwanaume akaweza kutoka nje ya ndoa kwa sababu ya hilo jambo. Pia jambo lingine, kujilaza tu bila kujishughulisha hata kidogo. Kuna baadhi ya wanawake ambao wakifanya mapenzi na wanaume wao wanajilaza tu kama gogo. Yaani yeye afanye mapenzi, yeye tu ni kujilaza ili mradi tu mwanaume afanye shughuli ya kupampu kila wakati. Kwa kabisa unafanya kosa kubwa kwa wewe mwanamke kama unafanya hilo jambo au kama unafanya tendo la ndoa umejilaza tu pasipo kujishughulisha katika swala la kufanya tendo la ndoa. Pia jambo lingine, kuwa bubu muda wote wakati mnafanya tendo la ndoa. Kama wewe ni mwanamke ambaye uko katika mapenzi au unafanya tendo la ndoa alafu hautoi sauti za kimahaba, fahamu wazi kuwa unakosea sana. Ifahamike kuwa mwanamke yoyote ambaye, mwanaume yoyote ambaye unafanya naye mapenzi huwa anafurahia zaidi mwanamke ambaye anatoa sauti za kimahaba. Lakini kama ni mwanamke ambaye wewe unafanya mapenzi lakini umenyamaza tu pasipo kutoa sauti za kimahaba, ni kosa kubwa sana. Na mara nyingi ndoa zinavunjika kama hizo kwa sababu mwanaume anafurahia zaidi mwanamke ambaye anatoa sauti za kimahaba. Pia kosa lingine, kumsisitiza amwage mapema huku ukidai kuwa una shughuli nyingine unaenda kufanya. Baadhi ya wanawake unakuta yeye anataka kwenda kuweka maji yameungulia, au yeye anadai kuwa chakula kimeungulia, anamwambia mume wake kuwa mwaga haraka, nenda kuweka maji kwenye nani, kwenye ndizi, sio nini. Fahamu kabisa kuwa unakosea sana. Epuka sana kumsisitiza mwanaume amwage haraka ili uende na kazi zako, kwa sababu unaweza kufanya hivyo mwanaume atatoka nje ya ndoa na itapelekea mahusiano kuvunjika kwa sababu unamsisitizaga kumwaga haraka zaidi. Kwa hiyo jiepushe sana uume unapoingia kumshawishi mwanaume aweze kumwaga haraka. Pia jambo lingine au kosa lingine ambalo wanawake walifanya, kushindwa kunogesha penzi kwa ufanisi zaidi. Baadhi ya wanawake wengi hususan wanawake wanene wanene, kama rafiki yangu hapa, kuna mwanamke mnene mnene hapa, lakini yeye unakuta baadhi ya wanawake wanene unakuta wanajishindwa kujishughulisha kufanya tendo la ndoa, yani kufanya utundu wa nani, kukata mauno, kupagawa. Kwa hiyo ni sehemu mojawapo ambayo ni hasara mojawapo ambayo baada ya uume kuingia inaleta nani, inashindwa kuleta amsha kufanya tendo la ndoa. Kwa hiyo jiepushe na hizi hasara au jiepushe na haya mambo au makosa haya manne matano baada ya uume kuingia. Jiepushe kabisa, utapata la zaidi, na pia mwanaume hatotoka nje ya ndoa kabisa. Asante kwa kunisikiliza, na pia kama ni mara yako ya kwanza, basi ni vema zaidi ukasubscribe hapo chini katika channel yangu ya Daima Kiganjani, ili mwisho wa siku uweze kujifunza mambo mbalimbali ya mahusiano, na pia usisahau kushare video zangu ili wengine waweze kujifunza zaidi na zaidi. Asante kwa kunisikiliza.